Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri, siku inayompendeza kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama tena kuzungumza habari za ufalme wa Mungu. Leo Mungu amenipa somo zuri linalotoka katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 28 kuanzia mstari ule wa 18 mpaka mstari ule wa 20. Tutaenda kuzungumza neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 28 mstari ule wa 18 mpaka mstari ule wa 20. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari ule wa 18 mpaka 20. Nitaenda kusoma kwa mapenzi ya Mungu. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu nimekuja na ujumbe unaosema Yesu ni Mungu wa kweli. Yesu ni Mungu wa kweli. Ninaposema Yesu ni Mungu wa kweli, tunazungumza habari ya maneno ya Yesu mwenyewe alipokuwa akiwapa wafuasi wake agizo la kupeleka Injili katika mataifa yote. Hii ilikuwa ni mara baada ya ukamilisho wa kazi yake hapa duniani. Akakaa na wanafunzi wake kwa ajili ya maelekezo ya kazi yake. Tunakumbuka mara nyingi Yesu alikuwa akimwambia Petro kwamba juu yake atajenga kanisa, na akamuita mwamba, akamuita Kefa, yaani mwamba, kwa sababu juu yake angejenga kanisa. Sasa wakati huu baada ya Yesu kutimiza kazi yake, mara nyingi alikuwa akiwafundisha wafuasi wake juu ya kuwaachia shughuli za kwenda kupeleka Injili. Sasa katika maandiko haya tumeona dhana ambayo Yesu amezungumza kwa kinywa chake kwamba nendeni kote ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tunapoenda kujadili somo hili la Yesu ni Mungu wa kweli, lazima tuzungumze subtopic inayoitwa Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni nini? Utatu Mtakatifu ni muunganiko wa nafsi tatu za Mungu. Mungu aliyegawanyika kwa namna tofauti tatu katika utendaji. Tukumbuke kuwa Mungu ni roho, na roho aliyegawanyika katika nafsi tatu za kimaumbile tofauti za kiroho. Nini ambacho ninazungumza hizi? Kuna dhana ya Mungu kama utatu ni dhana ya kipekee sana katika imani ya Kikristo, na ni dhana ambayo ni ngumu kuelezeka na kufundisha, lakini ni muhimu sana katika msingi wa imani ya Kikristo. Huwezi ukaitwa Mkristo bila kukubali Utatu Mtakatifu, bila kukubali uungu wa Yesu Kristo, bila kukubali uungu wa Roho Mtakatifu. Utaweza kuitwa tu wewe ni Mkristo kwa sababu unamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tangu mwanzo katika Israeli walikuwa wakifundishwa juu ya Mungu mmoja. Waisraeli wale Wayahudi walikuwa wakifundishwa kila siku katika baraza la Sanhedrin. Mahali pale walikuwa wanafundishwa Shema, yani ukiri wa imani kwamba Yesu ni mmoja tu. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 6 mstari ule wa 4 anasema, E Israeli, Bwana Mungu wako ni Bwana Mungu mmoja tu. Mheshimu yeye kwa akili, kwa maarifa na roho yako na mali na vitu vyote. Wametaja vitu vingi mahali pale kwa kuonesha kwamba Mungu alikuwa Mungu mmoja tu. Hii ilimaanisha nini kwa wakati huo wa mafundisho? Ninazungumza hivi kwamba Waisraeli wakati mwingi walikuwa wanajikuta katika mchanganyiko wa makabila mbalimbali tofauti tofauti, na makabila yale walikuwa na miungu yao waliokuwa wanaabudu. Wakati ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Musa wakati anaenda Kanaani, Mungu alimwambia kwamba asije akaandamana na miungu ya nchi ile ya kigeni. Na hata wakati watawala mbalimbali tunaujua Waisraeli walipita kama makoloni katika nchi nyingi.
Na mahali ya kule kulikuwepo na miungu mbalimbali za mataifa yale waliowatawala Waisraeli. Sasa baada ya kufika katika mji wao, ilibidi wafundishwe kuhusu Mungu mmoja. Tunaposema habari hizi za Mungu mmoja, tunazungumza Mungu ambaye ni asili, chanzo cha kila kitu, ambaye yeye ndiye muumba, mtawala wa vitu vyote. Yeye ndiye aliye chanzo cha kila kitu. Sasa Waisraeli walitaka watu wa Yahudi wajue kwamba kuna Mungu mmoja tu ambaye ni wa kipekee. Yeye ndiye aliyewaumba, yeye ndiye anayewalinda, yeye ndiye anayewaongoza, yeye ndiye ambaye anawachunga na kuwafanya wawe taifa lake. Ndiye Mungu aliyemchagua Ibrahimu babu yao wa kiimani kwa ajili ya tumaini na kuwafanya kuwa taifa lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mmoja ni Mungu Baba. Baba ni Mungu aliyetambulika kama muumba. Nimekwisha kuzungumza kwamba yeye alitambulika kama muumba, mtunzi na mtawala wa vitu vyote, kama chanzo cha kila kitu, mwanzo wa vitu vyote. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa pili na wa tatu, Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote. Kabla ya utambulisho huo hakuna kitu ambacho kingefanyika pasipokuwa Mungu. Kuna dhana nyingi zimetumika katika namna tofauti juu ya utatu katika Mungu. Kuna dhana wanateolojia wamekuwa wakizitumia, dhana kama ya kunjamano tatu ambayo imetumika na mwanateolojia Klaus Runia. Yeye anasema Mungu ni kama mafiga matatu. Unajua habari za mafiga matatu, wale waliokaa kijijini au ambao wamekwisha kujifunza juu ya hilo, kwamba dhana hii anaifananisha na mafiga matatu ambayo huweza kutumika kwa ajili ya kuandaa vyakula mbalimbali. Na katika mafiga yale anasema figa moja ikitolewa, mafiga yote yameharibika. Kwa hiyo katika Mungu kuna utatu ambao ni muunganiko wa kimaumbile, muunganiko wa kinafsi, nafsi za kiroho ambazo zipo katika umoja lakini katika utofauti wa utendaji wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Zipo katika umoja lakini zipo katika utofauti wa utendaji wa kazi. Hilo tutakwenda kuzungumza hapa mbele ya somo, uwe makini. Na kuna dhana nyingine ambayo mwanateolojia mwingine ameitumia. Mwanateolojia huyu anaitwa John Maxwell. Yeye anasema ya dhana hii ya si tofauti katika umoja. Anasema si tofauti katika umoja. Yaani ni Mungu mmoja, ni Mungu wa nafsi tatu ambaye si tofauti katika umoja. Ni Mungu yule aliyegawanyika katika nafsi tatu ambaye ni umoja ulio katika utatu. Na wapo wengine ambao tunasema neno hili kama Utatu Mtakatifu. Makanisa mengi, watu wengi wanajua hili. Hizi dhana za mafundisho katika teolojia mbalimbali za kidini yote huleta kwa pamoja umoja wa Mungu katika utatu. Yote haya wanateolojia wengi wanaosema kunjamano tatu, wanaosema si tofauti katika umoja, wanaosema utatu Utatu Mtakatifu, wote hawa huleta umoja wa Mungu katika utatu. Msingi wa kibiblia katika Agano la Kale linaonesha hili kwamba kulikuwepo na dhana nyingi na watumishi wengi walioteua wakitabiri juu ya ujio wa mfalme ambaye angemiliki kiti cha enzi cha Daudi. Tuangalie vielelezo kadhaa kabla tujaingia undani wa somo hili. Tuangalie vielelezo vilivyoonyesha kuwa kuna utatu katika Mungu. Jambo la kwanza, kuna namna ya mjadala unaoonekana katika vitabu vingi vya Biblia katika Agano la Kale. Mjadala huu unahusisha kwamba yawezekana maneno yaliyokuwa yanazungumzwa yalikuwa ni ya watu wawili au wa zaidi ya mtu mmoja alizungumza. Na katika dhana hizi zinaweza zikatupelekea kujua kwamba labda katika namna tofauti kulikuwepo watu ambao walihusika katika kazi hii. Mfano, tunaposoma habari za Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari ule wa 26 mpaka 27, kuna maneno yanatujengea dhana kufikiria juu ya Utatu Mtakatifu. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi pia yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Tukirejea katika mstari wa 6, kuna namna ya mazungumzo, namna ya Mungu kuzungumza na watu, kuzungumza na mkusanyiko fulani. Within labda walikuwa kama zaidi ya mtu mmoja. Katika kufikiria dhana hiyo, tunapenda kupelekea wazo kwamba kulikuwepo na namna ya mkusanyiko wa zaidi ya mtu mmoja aliyekuwa katika mazungumzo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Dhana hizi zimekuwa zikitusaidia sana katika kujua nini kinachomaanisha utatu. Nikasema utatu ni muunganiko wa nafsi tatu ambazo zipo katika muunganiko wa kitu kimoja. Na katika hiyo tunapata kuona tena katika Mwanzo mlango ule wa 3 mstari ule wa 22. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 22, Biblia inasema hivi. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 22, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Tunarudia katika ule mstari wa 22, kuna dhana hapa. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Kama mmoja wetu. Hili ni neno, tukumbuke maneno haya yameandikwa katika namna ya mashairi. Mmoja wetu, mmoja wetu ni wingi, wingi wa watu, si mtu mmoja tena, ni watu zaidi ya mmoja wanaoonekana katika maandiko haya. Na tunapozungumza kwamba dhana ya utatu, tunakuja kuendelea kukuza imani yetu kwamba yawezekana Mungu alikuwa katika nafsi moja, katika Mungu mmoja mwenye nafsi zaidi ya moja. Na tuangalie katika jambo ambalo linatupa faraja katika dhana, katika vielelezo tofauti tofauti. Mjadala huu unafikirika sana. Anasema sisi na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Sisi, wao, kuna neno sisi inatumika. Na aina nyingine ni katika mazungumzo ya kitabu cha Isaya mlango ule wa 6 mstari ule wa 8. Mazungumzo baina ya watu yanaonekana hapa. Sasa tunapoenda kujadili dhana ya utatu, kuna watumishi wengi mara nyingi wanakuwa wakioji kuhusu dhana ya Utatu Mtakatifu, lakini tumeanzia mbali ili kwamba tujue dhana tofauti tofauti ambazo zinatumika, na dhana hizi zinaweza zikatupeleka katika udhibitisho wa Utatu Mtakatifu. Sasa katika Isaya mlango huu wa 6 mstari ule wa 8 kuna mazungumzo yanafanyika hapa. Ni mtume nani atakayekwenda badala? Hapo tutakuja kujadili wakati wa mbele kidogo, badala hiyo tutakuja kujadili katika wakati wa mbele. Kuna mkusanyiko wa dhana nyingi katika Agano la Kale, mfano roho, hekima, neno. Hizi ni baadhi ya dhana ambazo zimetumika kuonesha kwamba nazo zilikuwa kama mfano wa Mungu. Dhana hizi nilizotaja, roho, hekima na neno, zimetumika katika vitabu vya Agano la Kale kama nafsi, kama uhai, kama mtu. Sasa tunapoenda kujadili habari hizi, tunaanza na kitu kinachosema dhana ambazo nimezitaja hapa, dhana ambayo nimeitaja hapa. Tunaanza na dhana ambayo nimeitaja kwamba ni dhana hizi hutambulisha kama mtu aliyetenda kazi katika namna ya nguvu ya kimungu. Mfano dhana ya roho. Roho anaelezwa kama Mungu aliyekuwepo katika uumbaji. Ukisoma katika Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:1, Biblia inasema naye hapo mwanzo kulikuwepo. Nitaenda kusoma katika maandiko matakatifu. Twende taratibu kwa sababu tunataka tuelewe vizuri, kwa sababu neno hili ni gumu, hata wafundishaji hufundisha katika namna ambayo ni ugumu kuelezeka. Katika Mwanzo 1 mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza unasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu, Mungu alikuwepo, lakini roho wake alikuwa katika vilindi vya maji. Roho wa Mungu na Mungu walikuwepo, Wote wamoja, walikuwa katika umoja. Roho wa Mungu alitanda juu ya vilindi vya maji. Katika dhana hii ya Roho, Roho anazungumzwa kama mtu, kama nafsi ambayo ilitenda kazi. Roho ya Mungu ilikuwa ndani ikitenda kazi, ndani ya Mungu ikitenda kazi. Roho ya Mungu ilikuwa ndani ya Musa. Wakati tunapojadili somo hili tuwe makini sana. Wakati tunapoenda kusoma neno la Hesabu mlango ule wa 11. Katika kitabu cha Hesabu mlango ule wa 11, nitaenda taratibu ili tuelewane vizuri dhana ya Utatu Mtakatifu. Katika mlango ule wa 11 mstari ule wa 25, Biblia inatuelekeza namna ambavyo Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Musa. Na mlango ule wa 11 mstari wa 25 Biblia inasema hivi. Mstari ule wa 25, ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika dhana tofauti tofauti Mungu alikuwepo na Mungu alitia roho wake ndani ya watumishi wake. Zamani hizo ilikuwa inaitwa roho wa Mungu. Na katika Matendo jambo hili, Matendo mlango wa 2, jambo hilo nalo linaonekana katika Agano Jipya kwamba roho alishuka kama ndimi za moto. Roho alishuka kama ndimi za moto. Kumbuka bado tunajifunza kuhusu dhana ambazo zipo katika vielelezo katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunatafuta vielelezo kadhaa ambazo zitatusaidia katika kupanua wigo wa kujifunza juu ya Utatu Mtakatifu. Sasa Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Musa, na Musa alipokuwa katika hema takatifu pale wingu la Mungu liliposhuka, ndipo Mungu akatoa sehemu ya roho wake akawagawia wale wa manabii 70, nao wakatabiri na kufanya yote ambayo Mungu alikusudia. Na ukivuta picha ukisoma habari za Eliya na Elisha utagundua kwamba yeye aligawiwa sehemu ya roho. Sasa katika Matendo napo jambo hilo linakuja kutokea mahali pale wanafunzi walipokuwa wamejazwa siku ile ya Pentekosti, zilionekana moto, miali ya moto, na wakasema Roho Mtakatifu ameshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika namna hiyo itakumbukwa pia kwamba Roho ilitambulikana kama Roho wa Bwana. Roho alitambulikana kama Roho wa Bwana katika Isaya ule mlango wa 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Hiyo ni dhana. Tunajifunza kuhusu dhana ambayo itatupelekea kujua Utatu Mtakatifu. Na tunapojifunza nataka tuende taratibu ili tupanue wigo, tupanue mawazo kuhusu Utatu Mtakatifu. Dhana nyingine ni neno linalotumika kama aina fulani ya mtu. Neno linalotumika katika aina fulani ya mtu anayefanya mwendelezo wa uumbaji. Tazama katika Zaburi, tusome katika Zaburi ya 33 mstari ule wa 6. Kitabu cha Zaburi mlango wa 33 mstari ule wa 6. Zaburi ya 33 mstari ule wa 6. Kuna kitu ambacho tunaenda jifunza. Tunasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa neno la Mungu mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi yake. Kwa neno. Neno hutumika kama dhana ambayo nimesema kwamba ilikuwa ikifananishwa na mtu anayefanya mwendelezo wa uumbaji. Kwa maana neno Bwana, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote na kwa pumzi ya Mungu ya kinywa chake. Sasa katika namna ya kutengeneza dhana pale tumeona dhana inayoitwa roho. Hapa tunakutana na dhana nyingine inayoitwa neno katika Agano la Kale. Sasa namna gani hizi dhana roho na dhana neno zilihusika katika uumbaji? Ndiyo maana tunapata kusoma kwamba Utatu Mtakatifu. Na dhana nyingine katika Agano la Kale ni dhana kama hekima, aliyekuwa na uhusiano na Mungu katika uumbaji. Hekima aliyekuwa na uhusiano Na Mungu katika uumbaji. Ukisoma katika Methali ule mlango, kitabu cha Methali mlango wa 8 mstari wa 12 mpaka 31. Tusome kidogo katika mstari ule wa 27 mpaka mstari ule wa 31. Anasema alipozithibitisha mbingu na alikuwepo, hekima alikuwepo. Wakati Mungu alipozithibitisha mbingu, alipozithibitisha nchi, alikuwepo. Anasema nalikuwepo nikifurahia dunia inayokaliwa na watu. Na tukumbuke kwamba mahali pa kwanza Roho ndiye aliyekuwepo katika Mwanzo ule mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza. Roho alikuwepo, na mstari wa pili Roho alikuwepo. Lakini katika dhana nyingine tunakuta hekima alikuwepo katika uumbaji. Na katika dhana ile nyingine, dhana ya neno alikuwepo katika uumbaji. Tunajenga dhana kuhusu Utatu Mtakatifu. Anasema hivi, anasema na alipothibitisha mbingu na alikuwepo, nikifurahia dunia iliyokaliwa na wanadamu, na furaha yangu ilikuwa pamoja naye, na furaha yangu ilikuwa pamoja naye. Furaha yake hekima ilikuwa pamoja naye. Kuna vitu viwili vinaonekana hapa, furaha ya hekima na pamoja na huyu aliyekuwa akiumba dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla kuendelea, tuangalie juu ya tabiri mbalimbali kuhusu Mungu kama mwanadamu. Tabiri mbalimbali kabla hatujaenda kuangalia uungu wa Yesu, tuangalie tabiri mbalimbali ambazo zinasema juu ya Mungu kama mwanadamu. Nabii Isaya alionyesha jinsi ambavyo Kristo angezaliwa. Ukisoma katika Isaya ule mlango wa 7 mstari wa 14, angezaliwa mtoto na bikira. Bikira ambaye alikuwa anaitwa Mariamu alipewa uwezo wa kifalme. Huyu mtoto alipewa uwezo wa kifalme. Ukisoma katika Isaya mlango wa 9 mstari ule wa 6 na wa 7. Tusome kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari ule wa 6 na wa 7. Tusome katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 9 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Nirudie hapo kidogo kwamba naye na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Mungu Mwenye Nguvu. Narudia kusudi tujenge dhana vizuri. Mungu mwenye nguvu, Baba ataitwa tena Baba. Na nikasema mara ya kwanza Mungu Baba, kumbe hata mtoto aliyezaliwa aliitwa Baba, aliitwa Baba. Na tutaenda huko mbele tujifunze habari hiyo vizuri. Akaitwa Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika dhana hizi tunaendelea kujenga neno la Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Na katika kuzungumza hizi habari tunajifunza kitu kinachoitwa umilisho wa Mungu kufanyika mwili, yaani Yesu Kristo. Umilisho wa Mungu kufanyika mwili, umilisho, Mungu kujivilisha, Mungu kujimilikisha mwili wa kibinadamu na kuishi kwetu, yaani Yesu Kristo. Hutumika neno hili ilitimilizwa na kuonyesha kwamba Agano Jipya lilionyesha kwamba Mungu alitimiliza ya zile tabiri ambayo walikuwa manabii na watu wa zamani wakina Daudi wakitabiri juu ya mfalme. Sasa udhibitisho huo ulikuja katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya kuna dhana tatu ambazo tutaenda kuziona tena. Dhana tatu ambazo tunaenda kuziona. Dhana ya kwanza ni ile ambayo tulizungumza Roho, ambayo tumekwisha kuzungumza, na dhana nyingine ni hekima ambayo tumekwisha kuzungumza na neno la Mungu. Maneno haya yalidhibitika katika Agano Jipya. Ilimaanisha neema iliyoshuka kwa mwanadamu. Katika kitabu kile cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 30 na 32, kitabu cha Luka mlango ule wa kwanza mstari wa 30 Na 32, mstari ule wa kwanza, mstari wa 30 mpaka 32. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 30 mpaka 32. Neno linasema, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi. Nimesema kwamba huu ulikuwa udhibitisho wa utabiri wa kinabii wa manabii wengi waliokuwa Agano la Kale wakitabiri. Sasa utabiri huu unathibitishwa katika Agano Jipya. Anasema huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa. Tazama, katika dhana tofauti tumeangalia kwamba neno hekima na roho walikuwepo katika uumbaji, na tutaenda katika upana wa somo hili kujua maneno haya yanamaanisha nini. Sasa anaendelea kusema kwamba ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Huyu ni Yesu ambaye amezaliwa, Yesu ambaye amepewa umiliisho, akajivika mwili wa kibinadamu, akakaa pamoja nasi. Na ukisoma katika mstari ule wa 35 wa Luka 1:35, Biblia inasema katika Luka 1:35 inasema hivi: Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Maana yake ni nini? Wakati tunazungumza habari za Mariamu, Mariamu alikuwa ni binti aliyeposwa na mume wake, alikuwa hajaolewa bado. Na wakati huo desturi nyingi, mwanamume aliweza kuposa mke wake kabla hajawa mke, alikuwa akikaa nyumbani. Sasa wakati ikaonekana Mariamu amekuwa mjamzito, lakini kwa namna gani? Ndivyo inavyoelezwa hapa kwamba Roho wa Mungu alishuka. Yule Mungu alishusha Roho, na Roho akamfunika Mariamu. Baada ya kumfunika Mariamu, akamwambia hata hicho ambacho kitazaliwa ndani yako kitakuwa ni kitakatifu kwa Mungu, ataitwa mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu wa Mungu. Sasa katika hali ya namna hii tunaendelea kujenga dhana hizi. Ni dhana ambazo sasa tunaenda kujua ukweli wa kwamba je, Yesu Kristo ni Mungu wa kweli? Nimefundisha katika ujumbe wangu, ninafundisha katika ujumbe wangu kwamba Yesu Kristo ni Mungu wa kweli. Na tunapofikiria kuhusu uungu wa Mungu, tumeona habari za manabii, na katika habari za manabii bado kuna udhibitisho wa Yesu kuja duniani. Ukisoma katika Isaya mlango ule wa 52 mstari wa 11 mpaka 15, kitabu kile cha Isaya wa mlango wa 52 mstari ule wa 11 mpaka 15, Biblia inatutia moyo mahali hapa katika kitabu cha Isaya mlango wa 52. Kitabu cha Isaya mlango wa 52 mstari ule wa 11 mpaka mstari ule wa 15. Nitasoma kwa haraka. Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko mkaguse msiguse kitu kichafu. Tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana, maana mtatoka kwa haraka, wala mtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Bwana atawatangulia, kuna dhana hapo, na Mungu wa Israeli atawalinda, na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atakutukuza na kukuinua na kukuinua juu, atakuwa juu sana. Hili ni neno ambalo linaendelea kutufundisha katika dhana ya Utatu Mtakatifu. Na katika kitabu hicho cha Isaya tunaendelea kujenga dhana juu ya utakatifu wa Mungu, juu ya utakatifu wa Yesu. Na katika dhana nyingine ambazo zinaenda kututafakarisha juu ya dhana ya uungu wa Yesu ni dhana hizi ni msukumo ambao inatupa sura halisi ya Yesu kama Mungu. Yesu kama Mungu. Yesu kama Mungu inatukumbusha juu pale alipozaliwa mwanadamu wa kawaida.
Hii ndiyo inayoleta shida kwa watu wengi, wataalamu wa teolojia, wakuu wa dini mbalimbali, pale wanapofikiria kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini hawafikirii juu ya tabiri mbalimbali ambazo maongozo ya Mungu kwa kutumia manabii na wakuu wa dini akina Daudi, Musa na wengine na akina nabii walivyotabiri juu ya ujio wake, na wamesahau kuona jinsi alivyoonyeshwa kwamba angezaliwa kwa Bikira Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia katika Agano Jipya linatukuza, linatupa ushahidi zaidi wa uungu wa Yesu. Yesu anaonekana kama neno aliyekuwa kwa Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana mlango wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nimezungumza habari za dhana tatu hapo mwanzo. Neno, nikazungumza hekima, nikazungumza na Roho. Neno aliye mmoja aligawanyika, alitoka kwa Mungu, naye neno aliye mmoja alikuwa ni Mungu. Dhana hizi zinatusaidia kujua Utatu Mtakatifu wa Mungu. Neno alikuwa ndiye Mungu, ndiye aliyefanyika kuwa mwili katika Yohana 1 mstari wa 14. Yeye neno, yeye ndiye aliyefanyika kuwa mwili. Yaani ule mwili wa Kristo, yeye kuitwa Kristo si kwamba ni kitu kilichotokea na mazalia ya maumbile, ni neno lililopatikana kwa kupitia neno na ishara. Biblia inasema naye Roho atashuka juu yako, atakufunika Mariamu, hata ambacho kitazaliwa kwako kitakuwa kitakatifu wa Mungu. Neno amefanyika kuwa mwili. Yaani Kristo ndiyo neno ambaye alikuwa kwa Mungu, naye ndiye aliyekuwa neno. Sasa wakati tunaangalia mambo haya, yeye Kristo alifanyika kuwa mwili na alikuwa Mungu kweli kweli. Hapo kuna mgawanyiko wa Mungu mmoja anayegawanyika katika sehemu zaidi ya moja. Mungu alikuwa ndani ya Yesu alipokuwa akipatanisha ulimwengu. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili ule mlango wa 5 mstari wa 19, Biblia inatutia moyo mahali hapa katika Utatu Mtakatifu wa Mungu. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili mlango ule wa 5 mstari wa 19, Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 19. Hapa kuna neno nzuri ambalo linatutia moyo kutupa fundisho juu ya Utatu Mtakatifu wa Mungu. Biblia inasema mstari ule wa 18 na 19 anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu Baba aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake, nafsi yake yani Kristo, nafsi ya Mungu. Kwa Mungu, Yesu ni nafsi ya Mungu. Yesu ni Mungu aliye nafsi. Yani katika mgawanyiko tunapata kuwa Yesu, na anaendelea kusema neno hili kwamba aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, awahesabie makosa yao, naye nitarudia, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Yesu Mungu alikuwa ndani ya Kristo alipokuwa akiupatanisha ulimwengu. Kuna jambo ambalo nitaenda kusema habari hizi za umilisho, kwamba Mungu aligawanyika kwa wakati maalum kwa jambo maalum. Mungu aliye mmoja aligawanyika kwa wakati maalum kwa jambo maalum. Hapo ndipo umilisho, yani Mungu alishuka akakaa ndani ya Kristo. Yeye aliyezaliwa kwa nguvu za Mungu, aliyeitwa mtoto wa Mungu, ndiye ambaye alikuwa sasa akifanya upatanisho akiwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika dhana hizi na maneno haya, Yesu mwenyewe alithibitisha kwamba yeye na Mungu ni wamoja. Huu ndio umoja. Tunaposema uungu, nikasema maana yake ni umoja wa nafsi tatu za uungu, umoja wa nafsi tatu za Mungu. Katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 30 anasema mimi na Baba tu wamoja. Na katika Yohana 15 anasema akaaye ndani yangu nami ndani yake, akaaye ndani yangu nami ndani yake, kama Baba akaavyo ndani yangu.
Hakuna mahali ambapo utamtenganisha Yesu Kristo na Mungu. Hakuna mahali ambapo utasema Yesu Kristo si Mungu. Yesu Kristo ni Mungu wa kweli aliye hai, Mungu aliyejivalisha, aliyejivisha mwili wa kibinadamu, akaja kutuonesha jinsi gani twaweza kuishi, jinsi gani twaweza kupita katika mateso, jinsi gani twaweza kumudu na kushindana katika hali ya kiroho na yule ya ibilisi. Na ukiendelea, Yesu ni neema ya Mungu iliyotolewa kwa ajili ya ukombozi. Yesu Kristo ni neema ya Mungu iliyotolewa kwa ajili ya ukombozi. Katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 16 inasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye pekee, ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili kuleta neema ya ukombozi. Kristo Yesu ni neema ya ukombozi. Yeye ndiye aliye chanzo cha kukombolewa. Ndio maana nikasema Mungu alifanyika, aligawanyika katika nafsi tatu kwa nyakati maalum, kwa muda wake maalum, kwa jambo maalum. Sasa tunaposema dhana kuhusu Utatu Mtakatifu, hili linatupa tumaini. Yesu alikuwa umoja wa Mungu katika mwili. Tumesoma hiyo katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 30, na tukasema kwamba Yesu Kristo alikuwa hajatenda dhambi, yeye alikuwa ni mtakatifu na alikuwa ni Mungu ambaye alishuka ili kuja kuonesha maisha ya Kikristo, maisha ya huduma yake ya ukuhani, ya upatanisho. Nikasema huwezi ukajiita Mkristo usiyemkubali Yesu Kristo, usiyekubali Utatu Mtakatifu. Hapo utakuwa unajidanganya. Hapo tayari ni sawa na yule anayepika katika mafiga matatu yaliyopungufu. Hawezi akaivisha chakula chake vizuri, kwa sababu mara nyingi atakuwa akisumbuka kwa sababu ameacha figa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Yesu ni mng'ao. Tunaposema mng'ao ni sura halisi. Tunakumbuka Musa alipopanda katika mlima wa Sinai, walipokuwa akishuka kurudi, uso wake ulikuwa unang'aa. Na Biblia tumejifunza katika kitabu kile cha Kutoka, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari ule wa 25 kwamba ile hema lilipotengenezwa Mungu alishuka na ndani yake akatia roho, na roho ile ilifanya mng'ao kwa Musa. Wakati Musa anashuka kutoka katika mlima wa Sinai, uso wake ulikuwa ni mng'ao. Yesu Kristo alikuwa ni mng'ao, alikuwa ni mng'ao wa Mungu, ni sura halisi ya Mungu. Yesu Kristo alikuwa ni mng'ao wa Mungu. Ukisoma katika Waebrania 1 mstari wa 2 mpaka 4, mwanzo alikuwa namna ya Mungu, lakini Mungu huyo akashuka kwa namna ya mwili ili aupatanishe ulimwengu. Katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 9, kitabu kile cha Wafilipi kina maneno mazuri kwako wewe ambaye hujaamini uungu na utakatifu wa Yesu, kwako wewe ambaye una mashaka katika Utatu Mtakatifu. Katika kitabu kile cha Wafilipi mlango ule wa 2 mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa kitabu cha Wafilipi mlango huu wa 2 mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 9, Biblia inasema ambaye yeye mwanzo wa kuwa yu na nitarudia, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Yeye Yesu alikuwa namna ya Mungu, alikuwa Mungu. Tumesoma habari hizo katika kitabu kile cha Yohana 1 kwamba yeye alikuwa neno. Sasa mahali hapa Paulo anaendeleza katika neno lake kwamba ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, bali alijifanya hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akatwaa umilisho, akajimilisha miili ya mwanadamu wa kawaida. Biblia inasema namna hiyo, akawa ana mfano wa wanadamu. Biblia inasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, amejinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Nikasema hilo ndilo lilikuwa kusudi La Yesu Kristo, la Mungu kushuka duniani. Yeye akaacha utukufu na enzi yake, yeye akaacha vitu vyote vya umiliki, akashuka, akazaliwa. Na katika hali ya namna hiyo, Biblia inasema akajinyenyekesha ili kwamba atusaidie mimi na wewe, akisha kutupatanisha, ili akisha kutukomboa, basi akarudi. Katika namna hii tunajifunza kwamba niye Mungu aliyejifanya kuwa mwanadamu. Yesu ni Mungu kamili aliyejifanya kuwa mwanadamu. Ninaposema alijifanya, ni ile kujimilisha, kubadilisha ile hali ya roho na kuwa katika namna ya mwili. Ingekuwa vigumu sana Yesu aje sasa kama njiwa. Nitazungumza kidogo katika somo lijalo la Roho Mtakatifu kwamba wakati wa ubatizo alishuka kama njiwa, na katika wakati huu ingekuwa ni vigumu sana kwa Yesu kushuka kama njiwa kwa ajili ya kuja kukomboa wanadamu. Wanadamu angemshangaa, lakini kwa sababu Mungu alimtengeneza akaja katika mwili akipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhana ya utakatifu, dhana ya Utatu Mtakatifu ina nguvu katika maisha yetu ya kiroho. Mungu aliye mmoja, aliyegawanyika katika namna tofauti kulingana na nyakati maalum. Wakati wa uumbaji yeye alikuwepo, wakati wa ukombozi ni Mungu yule alifanya, alikuja kama Yesu, yaani Imanueli. Katika kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 7 mstari wa 14b tumesoma habari zake, ambaye ndiye Kristo. Yeye ukizungumza habari zake leo tunatumaini. Tunapozungumza habari za utatu tunajenga dhana kwamba Yesu ni Mungu wa kweli. Na kama ulikuwa hujamwamini Yesu kama Mungu wa kweli, bado unayo nafasi rafiki yangu kuendelea kukaza tumaini. Alikuwa mfano wa Mungu aliyekuja kufanya ukombozi, kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 21. Wakolosai mlango wa kwanza mstari ule wa 21. Kitabu cha Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 21 mpaka 22, nitakwenda kusoma kwa mapenzi ya Mungu. Biblia inasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa, ametupatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Ametupatanisha sasa. Hii ndiyo kazi ambayo tunasema Mungu katika Kristo Yesu alikuja kufanya. Huu ndio udhibitisho wa utatu katika Mungu. Huu ndio udhibitisho kwamba tumaini la utatu katika Mungu ni sahihi. Na tutaendelea mbele kwa sababu hiyo kusoma katika Wakolosai ule mlango wa kwanza mstari wa 17, na ukienda ukasoma na mstari wa 19. Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari ule wa 17 na mstari ule wa 19. Wakolosai, katika kitabu cha Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari ule wa 17 na wa 19. Utaendelea kusoma kwa muda wako, lakini nami nisome kwa wakati huu kwamba Biblia inasema katika Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 17 inasema hivi: naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Yeye Kristo Yesu alikuwepo kabla ya wakati wote, kabla ya vitu vyote. Na tulisoma hizo habari katika dhana tofauti, tukaona neno alikuwepo wakati wa uumbaji, na neno huyu amekuja kuthibitishwa na mtumishi wa Mungu Yohana kwamba yeye alikuwepo na yeye alikuwa Mungu. Na katika namna hii Paulo naye anathibitisha kusema naye alikuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo na mzaliwa wa kwanza katika wafu. Mstari ule wa 21, nanyi mlipokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Ametupatanisha sasa. Hiyo ndiyo kazi ya Kristo. Kristo yaani Masihi, Mungu ambaye ametabiriwa, yaani Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Rafiki yangu, ni muhimu uendelee kuamini Utatu Mtakatifu. Uendelee kuamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu wa kweli. Yeye ndiye aliyetumaini katika Matendo mlango wa 4 mstari ule wa 12. Biblia inasema, kwa maana hakuna jina jingine alilopewa mwanadamu isipokuwa jina la Yesu. Kwa jina lake, Biblia inasema katika Warumi mlango ule wa 10 mstari wa 9 na 10 inasema, kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na ulimi utakiri. Wewe ambaye hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tambua sasa ni wakati wako wa kumwambia Bwana, nami niko hapa. Alikuwepo kabla ya vitu vyote, alikuwa utimilifu wote wa Mungu, alitupatanisha ulimwengu wote. Nafsi hii ya pili. Nimezungumza kwa uchache habari za Mungu Baba, Mwana. Katika somo lijalo tutajifunza kuhusu Mungu Roho Mtakatifu. Chukua wakati wako wa kuendelea kujifunza kwa kupitia mafunuo, kwa kupitia watumishi mbalimbali. Watakufunulia habari za habari ambazo ni za Mungu wa kweli. Yesu ni Mungu wa kweli. Na tukaanza na dhana inayoitwa Utatu Mtakatifu. Mungu akubariki. Mungu aendelee kukufunulia, Mungu aendelee kukuongoza ili ufunuliwe zaidi na zaidi kwa kupitia maneno yake matakatifu, ili kwamba ukuze imani yako katika Utatu Mtakatifu. Ubarikiwe mtu wa Mungu, Mungu akuinue sana katika jina la Yesu. Amen.